Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki.
Mnaokaa kwenye mitandao kuna vitu mnaviona vinawapitia pitia. Kuna video moja inazunguka kwenye mitandao na hii imetokea jana hasa jioni kule Marekani. Kuna video ya Donald Trump inaonekana akiongea na wafuasi wake, halafu anamshambulia mbunge wa kule Minnesota Ilhan Omar. Lakini si mara ya kwanza Trump kumshambulia, ni juzi ameshambulia jamii yake ya Wasomali na akamshambulia na yeye, lakini kwa njia ambayo ilikuwa imejumuisha wote. Mara hii Trump amemshambulia Ilhan Omar katika kile kitu kinaitwa udhalilishaji. Nimejiuliza mara tatu tatu wakati naitazama ile video. Yaani nimekuwa nikiitazama ile video nairudia na kuirudia, kwa kiongozi rais wa nchi kutoa maneno kama yale kwa kiongozi mwingine. Nikawa najiuliza mara tatu tatu kuwa kuna wakati Trump huenda hafahamu nafasi yake, au hajui anapaswa kuongea nini, au huenda hana washauri, kwa sababu unajua nafasi hizi kubwa, iwe nafasi ya umaarufu tu, iwe nafasi ya uongozi, iwe nafasi ya nini, ni nafasi nyeti sana ambayo watu huitumia, yani hutaka fursa. Kuna wakati unaweza ukahisi kuwa umemsema mtu kwa kitu fulani na ukahisi umemdidimiza, kumbe ikawa lengo lako halikwenda sawa na kile ulichokusudia, ukawa umemnyanyua sana. Anasema Trump, kuna huyu anaitwa Ilhan Omar, anapenda kuvaa kinani, yeye mara nyingi humshambulia ule ushungi wake, anapenda kuvaa fulani fulani hivi. Mwanamke huyu hana chochote anachokijua zaidi ya umalaya. Sikia, ameitumia neno malaya. Ametoka kwenye nchi yake, nchi isiyokuwa na lolote, nchi mbaya, haina jeshi, haina polisi, haina bunge, nchi kazi yao ni kuuana wao kwa wao. Ameingia kwenye hii nchi, halafu anakuja kuzungumza eti kuhusu katiba inasema hivi. Anaambia kafie, anaambia go to the hell, yani anaambia ile naenda kuzimu wewe. Ilhan kwa mujibu wa Trump ameolewa na kaka yake kwa ajili aje apate uraia wa Marekani. Yani huku anashangiliwa na watu wake. Ukiyasikia maneno anayotumia Trump kwa Ilhan, yani ile hadhi ya kuwa uongozi, viongozi huwa wana busara na hekima wanapozungumza, kwa Trump haipo kabisa, haipo. Na ile heshima ya uongozi kwa Trump haipo kabisa. Ilhan nadhani aliingia Marekani akiwa na umri kama wa miaka 8 nadhani. Alikuwa mdogo, hakuwa ameolewa. Aliingia ni mdogo. Licha alizaliwa Mogadishu, lakini aliingia akiwa ni mdogo, alikuwa bado hajaolewa. Hayo mengine ya Trump nitayafanyia uchunguzi nione aliolewa na nani, lakini inaweza ikawa tafsiri kwa sababu ni watu ambao tunaishi kwenye tamaduni tofauti. Waswahili sisi kuoa mtoto wa shangazi na mjomba wanakuambia hapana, hauwezi kumuoa. Lakini ukirudi kwenye dini, dini haikuzungumza hivyo, haikukataza. Nadhani aya ya ngapi ya Surati Nisa imeelezea kuhusu unayeweza ukamuoa usimu. Sasa kwa tafsiri ya kawaida ya watu, yani ya kawaida kuwa mtoto wa mjomba wangu mfano wa kike ni dada yangu, mtoto wa shangazi yangu ni dada yangu, au mtoto wa mama mdogo ni dada yangu. Tafsiri inakuja vile. Lakini kwa mujibu wa dini ya Kiislamu sisi hatujafungwa kwenye hicho, hakijatufunga. Naweza nikaoa mtoto wa baba yangu mdogo, naweza nikaoa mtoto wa mama yangu mdogo, naweza nikaoa mtoto wa shangazi yangu.
ambayo bila shida yoyote na haihesabiki kuwa yule ni dada yangu. Sasa kwa kile anachokizungumza Trump, kaolewa na kaka yake, nitalifanyia uchunguzi wala nijue nini. Wasomali ni jamii ambayo inaishi kwenye mfumo ule ule ambao umeelekezwa kwenye mifumo ya kidini, kuwa wanaposema dada yangu au wanaposema ameolewa na kaka yake, sio tafsiri kuwa kaka yake waliozaliwa blood, yani kuwa wa baba na mama. No, tafsiri inaweza ikaja kuwa kaolewa na mtoto wa mjomba wake. Warabu mnalifahamu hilo, Wasomali wanalifahamu hilo. Nadhani kwenye jamii tu ya sisi Waswahili huwa hawapendi hata uwaje mtoto wa shangazi yake. No, lakini kwa jamii zingine ni kitu cha kawaida kabisa. Jamii ya Wahindi, jamii ya Warabu, jamii ya Wasomali, jamii ni kitu cha kawaida, lakini si kuwa wamekiuka, ni mafundisho sahihi ya dini kuwa katika ile aya inasema hurimat alaikum ummahatikum wa banatikum, imeeleza ile aya kuwa mmeharamishiwa mama zenu, mama zenu wadogo, shangazi zenu, imeeleza listi, lakini haikutaja hao mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa nani. No, dini haikukataza. Sasa Trump anakusudia kusema hivyo, lakini kuna kitu kimoja ambacho kinaweza kikatokea kwenye hili swala. Ninaposema unapokuwa kiongozi kwenye nafasi fulani, kuna wakati unawapa promo ya bure watu. Leo hii kuna watu maseneta wakubwa kabisa Marekani, wenye ushawishi mkubwa, wenye nadharia kubwa, hawajulikani ndani ya Marekani. Maseneta nakusudia, sisemei hata kama Ilhan yuko ni mbunge kule Minnesota. Leo hii nani hamjui Ilhan? Au amemjua kwa sababu ya promo kubwa ambayo Trump ameamua kumpa Ilhan. So kwa nafasi ya Ilhan ambaye yeye ni mwanasiasa, kwa kupata mashambulizi mfululizo kutoka kwa Trump, kiuhakika kuwa yamemjenga sana. Unaweza kuhisi kama kumbomoa, lakini no, kwa wanasiasa hilo huwa hawalipigi hivyo. Ndio maana unaweza kuona kuwa mwanasiasa anaweza akawa anachokoza, yani anashutumu kwa kiongozi fulani mkubwa kabisa, yani akitoa maneno ambayo na taarifa ambazo ni za uongo. Anaweza kuwa hizi taarifa kazipika yeye mwenyewe, alafu anaamua tu kuziachia. Taarifa iko hivi na hivi na hivi na hivi, yani anazusha tu taarifa ya uongo. Anakuwa na lengo moja tu kuwa nataka anijibu. Ndio maana hata wasanii unaona watu wenye majina makubwa, kuna wakati mtu anamshambulia, kama akili yake inafanya kazi vizuri, anaweza akajibu tu kwa kutumia akili bila kummention, yani bila kumtaja ni fulani nilikuwa namuelezea. Anaweza akatoa tu majibu, kuna watu wanasema hivi na hivi na hivi na hivi. Hawezi kumtaja moja kwa moja kwa sababu anaamini kuwa nikikutaja jina, ninapokutaja jina ninakupa promo. Yani tayari wewe nimetimiza lengo lako la wewe kufika kwenye nafasi ambayo ulikuwa unaikusudia. Sasa akiwa mtu anakuwa sikutaji jina, lakini Trump, kwa sababu Trump si mwanasiasa, amekuwa akitoa promo kubwa sana kwa watu mbalimbali duniani, akiletewa tu anatoa. Mnakumbuka wakati wa Ramaphosa amekwenda pale ofisi ya Oval, Trump akatoa zile rekodi ambazo alikuwa ameziandaa pale kwenye ile ofisi, anawaambia onyesheni hizi rekodi. Zilikuwa ni rekodi za kina Malema. Malema hotuba zake zimepigwa ofisi ya Oval. Baada ya pale Malema alijibu akasema safi kabisa, wale wazee wamekaa wananitazama wananifuatilia mimi, ni dunia nzima ambayo ilikuwa haimjui Malema naye ilimjua. Kwa hiyo huyu ni mwanasiasa ambaye hiyo peke yake inatosha kunifanya mimi nijulikane, kwa sababu wewe unaweza kuona kuwa wanasema umempiga chura teke, ukadhani labda yule chura umemkomoa, kumbe umemuongezea spidi na kwenda mbele zaidi. Lakini tu kile kinachozungumzwa na Trump si halisi au sio kitu ambacho kiongozi anatakiwa kikizungumza. Ni kiongozi ambaye amekuwa akijaribu kuwanyoshea vidole baadhi ya viongozi kwa shutuma zake tu yeye mwenyewe ambazo kuwa tumeona amemdhalilisha mara kadhaa Zelensky kama rais wa nchi, lakini tumeona alitembelea London akatoa maneno makali na kashfa nyingi kutoka kwa meya wa London Sadiq Khan. Kwa muda mrefu akamshambulia, akamuita majina yote ya ovyo ya ovyo. Lakini tumeona huyu Trump akitoa maneno, akitoa kashfa kumkashifu meya wa New York toka wakati wa kampeni yake Mamdani Zohran, hata akaenda akamuunga mkono meya ambaye alikuwa anagombea naye Adam nani Kuma, akaenda akamuunga mkono kwa sababu tu yule hata uelewi kwa nini, yani kwa sababu ukichukua Sadiq Khan, maybe tuchukue kauli aliyoizungumza nani, aliyeizungumza senator wa Vermont Bernie Sanders kuwa Trump ana chuki tu na Waislamu kwa sababu why rekodi yake inaenda inachukia Sadiq Khan, Amemchukia Ilhan, amemchukia Wasomalia, anawachukia, amekwenda amemshambulia Zohran, amemshambulia. Maanake ukichukua ile kauli ya seneta anachosema kuwa ye huwapenda Waislamu tu wenye kumpa kitu, yani, lakini chuki yake kubwa zaidi iko upande wa wale Waislamu. So labda anajizuia kutoka kwenye ule mstari kwa sababu kuna nchi nyingi ambazo zina Waislamu anazitegemea sana kumpa chochote, kumfikisha kwenye yale mambo anayotaka. Lakini kikubwa ni kuwa Trump si mwanasiasa, na hilo tuende nalo. Hakuwahi kuwa mwanasiasa, na ndio maana hawezi kucheza michezo ya kisiasa kama wenzake wanavyoicheza, kwa sababu wenzake wamekuwa ni wazuri, wanaweza kucheza na akili, wanaweza kucheza na muda, wanaweza kucheza na wakati wa kuangalia hiki na hiki, na wakaenda vizuri kabisa, tofauti kabisa na yeye Trump anavyojaribu kuakisi. Sasa ukipata muda, hebu pitia kwenye mitandao, jaribu kuitazama hiyo video ambayo anamshambulia Ilhan kwa maneno ya kifedhuli kabisa, maneno ya hovyo kabisa, maneno ambayo hayastahili kabisa kuwa unamshambulia kiongozi mwingine kwa maneno ambayo labda utasema vile, kwa sababu kuna wakati hata vyombo vya habari vya Marekani vilijadili kuhusu udhalilishaji wa Trump kwa wanawake, viongozi wa kike pamoja na wanahabari wanawake, kwa sababu kuna wakati huwajibu vibaya sana wanawake wanapomuuliza maswali, hasa maswali ambayo hapendi kuyasikia. Amekuwa akiwajibu anavyojisikia yeye, anawajibu anavyoona yeye ni sahihi, anawajibu vile anavyoona kuwa mimi ndio nastahili kujibu hivyo. So labda unaweza ukasema kuwa hiyo ametembea tena kwenye njia yake, lakini ukisema hivi le bado utaondoa kuwa Sadiq Khan si mwanamke, Mamdani sio mwanamke, Malema si mwanamke. So umeona? Kwa hiyo amekuwa na hii ni tabia tu ambayo Trump amekuwa nayo ya hovyo, ya kushambulia watu wengine, na wale wanaompigia makofi nadhani ndio unajua, wanasema mtu akipandisha vitu alafu mkao mnamshabikia huzidisha na kuzidisha. Sasa hilo ndio liko hivyo. Kuna taarifa moja niliona.
Rahby Digital, haki na ukweli.